Askari wameamkia, wameanza kubora maduka, wanaingia kwa nyumba hadi nyumba. Kama sisi wamama hatuna kitu, kama hiyo mashamba tumetolewa na serikali, sahii tunashangaa sana. Fensi imeisha wekwa, serikali wanatunyang'anya. Kama sisi wamama tuko na shida sana. Ndio kama mimi mama najisaidia, wamechukua makondoo kama makuku na biashara ambavyo tunafanya vidogo vidogo vya kusaidiana.
Situkia milango inagongwa tu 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 kutoka nakamatwa napigwa na haribu kitu gani? Hmm? Sasa nalenga hiyo na kuistia ni wakara wanaongea Kikara nakisikia wakara nchini Warumbo. Sasa nanyang'anywa ng'ombe sabwali ngapi na hiyo maskari ya ng'ata sabwali tatu, ya tatu ni mbuzi 11 na ng'ombe moja.
Wakati nimesikia marisasi nikaamuka kutoka nyumbani kukimbia, nikakutana na maskari hapo wakanirudisha. So sasa nimekuja wakati umetoka nimeingia hapa, kwenda kufika kwa nyumba, duka imevunjwa, watoto hakuna mtoto kwa duka. Nimejaribu kutafuta watoto, sijapata watoto. So ile vitu yenye ilikuwa packeting ndio walichukua, walikuwa wanachukua wakirusha kwa gari. So sasa sijapata watoto, nimepata mlango iko wazi. Nimejaribu kutafuta watoto tangu asubuhi mpaka sasa hivi. Naona tumejaribu kwenda Ntimaru police station tuandike statement, OCPD ametufukuza. So sasa ndio nilikuwa najaribu kutafuta watoto, nikaenda mpaka Tanzania. Nimepatana na huyu mzee. Kwenda kupata kuona alama zenye amepigwa, nimeona ngoja nimbebe nikuje naye apelekwe hospitali. Watoto walikuwa ni wawili wasichana. Mtoto wa miaka 12 na mtoto wa miaka 4. So hao ndio nilikuwa natafuta. Nitarudi. Hata hao watoto wenye wametoroka sijui kwa hata watoto wenye wamesimama hapa. Hakuna mtoto amekula chakula. Hata chai hakuna mtoto amekunywa. Ukienda kuingia tu unafukuzwa na marisasi. Serikali inafaa itusaidie juu hao maaskari ni wa serikali. Na ndio wamekuja kutupora. Na vitu nakuta umechukua loan, unataka ugeuze geuze, unapata yako unarudisha loan. Kama wamebeba umeenda nazo, loan utarudishaje?
Asubuhi ya leo na wala si siku ya leo, ni mara nyingi, si mara moja, si mara mbili. Watu wangu, watu wetu wa Gwitembe wameingiliwa na askari wa serikali yetu ya Kenya kwa kuwapiga na kuwabora. Wamebeba kutoka kwa maduka, wamefunja na kuumiza watu wengi zaidi. Na katika sheria ya Kenya tunaelewa kwamba serikali inastahili kuprotect mali ya wananchi, lakini siku ya leo tumeshangaa sana, si operation yoyote imekuja kufanywa, bali ni majambazi kwa jina ya serikali wamekuja kwa authority ya watu ambao wametunyang'anya shamba na hatuna chakula kwa minajili yao peke yao. Nimetembea na watu wangu mpaka kwa police station waweze kupatiwa OB na tuweze kushtaki serikali yetu iweze kutueleza kama sisi ni Wakenya ambao tunastahili kupatiwa protection ama sisi tuko nchi ingine, watupatie nchi tupate rais wetu ambaye si yeye anatuumiza na kuiba mashamba yetu. Na kuanzia hapa mimi nimeshikilia zile vitu askari wameacha. Marisasi ni mingi, hii ni live bullet iko hapa ambaye mzee mmoja mfanyi biashara Roswe ameweza kuachiliwa na maskari wakaacha kwa nyumba yake wakiwa wamebora zile pesa, wamebora watu wangu, na kesho kuna wanafunzi wanafungua shule na mahitaji mingi ni zaidi, na hata hajui namna watoto wataenda shule.